Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na leo tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tupo na NANDY hapa, naona mashabiki pia wameshaamua kumwandama kweli kweli. Kuna shabiki mmoja ambaye ameweza kumkosoa kuhusiana na video yake ambayo imeonekana akiwa amevaa lakini amefunga mkanda afa akavaa nguo. Sasa wanamcheka, wanamwambia kwamba unajibana mno, mambo ya kufunga mkanda kama hayo, unafunga mkanda tumbo uliweza kulitoa, mwachie Zari the Boss Lady. Zari ndo mambo yake hayo. Lakini nyie acheni tu matumbo yenu, mshazoeleka Watanzania, mkishajifungua mnakuwa na matumbo makubwa. Lakini NANDY akaja akamjibu kwamba kwa hiyo nitakiwa ni kuvaa juu ya nguo, video vyenye wivu bwana, mwenzio navaa mkanda na unakaa vaa na wewe kwenye pipa lako hilo tuone, fanya masiala nini, acheni wivu, tafuteni hela. Huyo alikuwa ni NANDY akimwambia kwamba huyo dada anamwonea wivu tu. Bado kumwambia kwamba kuvaa mkanda jamani, unavaa kwamba ndio shida kuvaa mkanda juu ya tumbo, lazima kulikuzalilishe. Baada ya kuwa tumbo linaonekana kweli, huyu hapa dada kavaa mkanda na anasema kwamba umemwaibisha mkanda. Sasa tena kuna video nyingine hapa NANDY aweza kuposti siku za nyuma hivi. Kuna dada moja anaitwa Rinda, alikuja akamkosoa mwanadada NANDY tena kwa kumwambia kwamba hajiheshimu. Ameolewa, amezaa mtoto lakini bado anavaa nguo za ovyo, yupo lafu, yani hata hajiheshimu kabisa. Anaendelea kujiweka tafikiri si mke wa mtu, anajiweka kama vile hajaolewa, hajiheshimu, anavaa vinguo vifupi. Lakini tukumbuke huyu hapa ni mke wa mtu, huyu ni mama wa mtu, lakini bado usanii unataka nini? Usanii hautaki kuona umevaa mavitenge, utachekwa tena. Watasema kwamba sasa msanii gani unavaa vitenge, msanii gani unavaa manguo ya hivyo. Lazima arudi tena kwenye kazi yake kama msanii, kama mwimbaji, lazima kuna sehemu ambayo anavaa hivi. NANDY alivyovaa hivyo alikuwa anaenda kufanya kazi, kazi yake ya sanaa. Lakini akienda kwa babake, akija nyumbani hawezi kuvaa hivi. Utavaa hivi ili iweje kwanza? Unavaa hivi kama unaenda kuapia kwenye special appearance, unaenda kutokea sehemu fulani ambayo inakuhusu, labda unaenda location kwenye muziki, kushoot video, unaenda yani hivyo, kuna sehemu ya kazi yake lazima avae hivyo. Lakini hapa shabiki yeye kidogo anasema kwamba anajiaibisha, ndio maana ndoa zao hazidumu. Yeye amekuja kumwambia kwamba ushakuwa mke wa mtu wewe, umeshakuwa mke wa mtu, jiheshimu, kwani bila kuvaa ovyo hautaonekana. Ndio maana ndoa zenu huwa hazidumu. Ndio maana ndoa zenu huwa hazidumu. Naenda akamwambia kwamba hebu lea mama, punguza stress wewe. Hebu lea mama, punguza stress. Punguza stress yako iliyodumu na machozi kama yote. Tutakupa tuzo ndugu yangu, endelea kujiheshimu mwaya wewe mke bora, tutakuja kukupatie tuzo. Baada ya NANDY kuambia kwamba ajiheshimu, akamwambia kwamba hebu wewe endelea tu, endelea kulea mama yangu, punguza stress kwanza iliyodumu kwa muda mrefu na machozi juu kama yote. Sasa tutakupa tuzo wewe kwa kuendelea kuwa mke bora, endelea kujiheshimu na kujitunza, tutakupatia tuzo siku moja. Lakini watu wanamwambia kwamba pia NANDY toka ameolewa amekuwa mtu ambaye anatoa majibu ya hovyo kwa mashabiki zake, anajiona kwamba sio ameshafika. Mashabiki wanamwambia kwamba ipo siku yako wewe, tutakushusha. Sisi ambao tumekupandisha tukakuweka hapo, tutaamua tena kukushusha siku moja, tutashindwa kukusapoti na utashuka kwenye mziki. Wewe kama nakubali NANDY kujiheshimu mpaka uvae madela au nguo mpaka miguuni. Tena wanaovaa hivyo ndio wadangaji wakubwa. Vaa kitu kulingana na wakati wako na umri wako. Jamani, kila mtu na maisha yake, mwacheni kumuongelea vibaya kwamba avae vizuri ili iweje. Wasema mwanadamu hana wakati, wakati umpendezao Bwana ni sasa. Badilika kimtazamo wewe, acha kuongea ongea tu. Wasema kwamba kifo ukiwa kaburini ndio utaijua maana ya kujistiri. Kaa ukitafakari moto wa milele au raha ya milele, kipi ni bora duniani? Ni njia ipi tunapita ambayo ni sahihi jamani? Tujifunzeni kuwafundisha watu pia wanaofanya vitu vya kijinga. Wasema kwani nguo ndefu ndo unampendeza Muumba au fupi ndo unamchukiza Muumba? Wabongo tuna shida sana jamani. Tujifunzeni maandiko, sio kukurupuka tu. Wasema sawa wabongo tuna sawa wabongo tuna sasa hivi hauwezi. Sasa hivi huwezi kuelewa sababu mpumzi inakuhadaa. Subiri siku moja isiyo na jina ndio utaijua wabongo tulikuwa tunasema nini. Jamani, tuishi katika misingi ya Mwenyezi Mungu ya kumfurahisha yeye. Wasema wewe ndio shida, usiseme wabongo wote. Alafu shida unadhani wazungu ndio Mungu, ndio mnapenda kuwaiga. Alafu hata maandiko yanasema mwanamke avae mavazi yampasayo mwanamke. Hivyo hivyo mwanaume punguza uzungu jamani, haipendezi.
Wasema mzanya, fanyeni mdhaa tu, lakini kumbukeni kuna Mungu pia, kuna moto wa milele ambao umeahidiwa na Mwenyezi Mungu. Wasema vaa mama, wala wasikukatishe tamaa, kwani ndoa ni nini jamani? Ndoa ndo mavazi. Wasema acheni makasiriko, mlitaka apande stejini na dela. Huyo ni msanii, angalieni wakina Beyonce wanavaa nini wakiwa na perform, lakini pia kuna maisha ambayo ni ya kawaida wakiwa katika normal situation wanavaa nguo gani? Wasema wenyewe mwacheni mdada wa watu, fanyeni mishe zenu, maisha yaoneni kaya yalivyo, acheni kuingilia binti wa watu. Vaeni kama anavaa ovyo mwacheni avae, ni maisha yake. Kila mtu atapata hukumu kulingana na kitu ambacho anakifanya. Wasema ila kama kamchana ukweli bana, tuache masiara. Inabidi wasanii mastaa mfike mahali muone umuhimu wa kufanya mambo yenu kwa stara, maana mitandao huacha kumbukumbu za milele. Sasa unaachaje alama mbaya kwa watoto wa kizazi kijacho? Wanakuta eti picha za bibi ni nusu uchi. Heshima unaipunguza na mnajenga kizazi kisichokuwa na nidhamu. Mtu anaposti bila hata kuangalia effect za baadaye, lakini anaangalia tu kwamba matokeo ya kesho na kesho kutwa, unashindwa kufikiria baada ya miaka 10 itakuwaje. Kwa kwamba kweli kabisa abadilike bwana, asiwe anaongea tu, anashauriwa alafu anakuwa mkali. Wasi kwamba leo ndo nimejua maana ya double pivot. Wasi kwamba mimi najibu tu majibu tu ya NANDY siku hizi ananifanya nakuwa hoi. Wasema hata kama anajichekelesha, lakini on other side ujumbe umemfikia, abadilike, maisha haya abadilike. Wasema lakini kaambiwa ukweli. Wasema leo huyu dada kavurugwa, anawajibu watu hadi sielewi amekuwaje. Wasema kwamba mtulubai mawili ya Airtel yametu Wasema ukweli unauma jamani, kaambiwa ukweli lakini anajifanya tu kujichekesha hapo. Sasa kama kwani huyu mume si alimkuta anavaa hivyo hivyo? Kwani kipi cha ajabu kwa NANDY amevaa hivyo hivyo? Tushaona mpaka manguo yake ya ndani enzi hizo hana mia. Mume wake mbona hasemi? Hebu mwacheni basi aishi maisha yake. Wasema kwani umeolewa wewe, umeolewa na ustazi? Piga kazi NANDY, usiogope maneno ya watu. Sema tatizo ni kutaka mtu kuamini kila ambacho unaamini wewe. Kila mtu aishi maisha yake, hata kina afande waacho, kila mtu ana maisha yake. Wanasema kwamba wasanii wa Bongo wanajua kutuharibia watoto jamani. Ona hii jamani, NANDY anavaa nguo gani? Alafu nakuta mwanangu anamfuatilia NANDY, anampenda, kumbe ni mjinga tu, anamharibu kila siku. Sema utumwa wa akili Bongo bado umetutawala, utumwa wa akili. Hivi mavazi ya aina hiyo jamani, alafu unashauriwa unakuwa mkali. Inabidi sometime wasikilize mashabiki zenu, hao ndo mabosi wenu. NANDY alisema kwamba hawezi kushauriwa kwa sababu sasa hivi anajiona ni msanii mkubwa. Okay, acha tumuone atafikia wapi na yeye na usanii wake huo.